Bishop Ben amua kwira Justina Syokau ma kanitha-inĩ ũmũthĩ mbere ya kila mũndũ kama mbaya mbaya. Bishop Ben nĩ amwĩra mathĩna marĩa mothe aragerera na akagereria nginya mwana wake, we nĩwe wĩrehereire macio mothe. Justina nĩ mwaria ũru na mũrumani mũru mũno, ndarĩ mwĩki wega. Ona rĩrĩ Bishop arahũragwo, Bishop nĩamũririkania ũrĩa athire live akĩmũruma.
Justina, rĩu no nginya ũcenjie na ũgarũrũke ũtige gũthĩnia mwana ũyũ. Unajua ni vizuri kumwambia ukweli. Justina nĩ aranumire mũno rĩrĩa ndĩrahũragwo, si ni ukweli mũno? Niwe nyendaga kwĩra mũndũ ma nĩ athire live na akĩnuma mũno.
Mwana wa Justina akoretwo akĩrwara mĩrimũ weird ya kũnyitĩka o rĩmwe na Bishofu nĩamũkania ũmũthĩ amwĩra atige kũrũithia mwana wake, especially mwana wa kahĩĩ e thũ na mbara nyingĩ mũno. Justina arauga aharĩte ndarĩ nginya gĩa kũrĩa, nginya fare ya gũka kanitha nĩ kũhoya ahoire. Justina Syokau ahũrĩkĩte ũru mũno nginya akaira, aheirwo nginya kanya ga kũina arega, auga ndarĩ na hinya wa kũina nĩũndũ wa mbara iria agereire.
May change. Eh?
Praise the Lord. I thank God because of Bishop Ben. Bishop Ben is my friend. I know you know him being in GSM, but we started in River Road. We were selling music, and him, he was selling comedy, and he was all over with the choka. And I could stand and see this man. He was so vibrant. I don't know if you know, we could meet in Soko Plus. Unanishtua, nakimbia, naingilia na huko Tiriki. Nashukuru Mungu kwa sababu nilipoenda Kijabe, nilienda Kijabe kufanya kazi ya nyumba, lakini kijana wenu ambaye ana shoot video hapa, Kinyanjui, Nomoe Kinyanjui akawa anakuja kwetu kwa nyumba, ananiambia mimi naimba lakini sijui kuandika, na tukaweza kutunga nyimbo za Born to Prosper. Huu mchungaji ndiye alikuja ku launch AIC Naivasha. Bwana asifiwe. Tulipomuona huko nikasema, nikaambia Kinyanjui, najua huyo mtu, na nashukuru kwa sababu ulinipea nafasi nikaimba. That was my first time to perform. Ayera Music, nilisaidiwa na Wakikuyu kuimba albamu yangu ya kwanza kule Kimende. Nilipokuja Kijabe, nadhani mnajua madhe wake Dhome ni mke wa ngoli yangu ambaye alikuwa mdosi wa Cure Hospital. My cousin also was in Cure doing missionary. So I was sent by my mother to join my family in Kijabe to go nursing school. Tioro, lakini sina nguvu ya kuimba. Nadhani mliona niliimba last year hapa kwenu na hamjai niona nimeimba tena. Nilikuwa nimepigwa vita sana mpaka sikuwa na nguvu ya kuimba Kikamba, nikaimba Kikuyu. Nimekuwa nafanya giving back to the community. God touched my life in Kijabe. I went to Kikuyus. I was given a job by Reverend Kingori from AIC. And God used Austin Muturi to take me to studio to sing my first album. Where I came to Karura, akanifanyia nyimbo. Thank God to Kikuyu people who helped us. I just want to answer you, Pastor Ben. Pastor Ben, niliolewa na brother wa Kalonzo Musyoka na akaweza kunitupa na huyu mtoto. Tukalala kwa streets za Nairobi. After working in Kijabe for many days to change our destiny. But this is nephew to Kalonzo Musyoka. We are not able to feed. In fact, today tumeomba Uber tukuje kanisa.
I think on Sunday, my son has been suffering. Okay, my son, from last year, he became very sick. And he became sick all of a sudden. And I was all over saying, let's pray for my kid. I think you saw. And one night, I was taught by a doctor, we have to do an operation. And I had no money because tulikuwa tumemaliza pesa. Nashukuru kwa sababu nilipo post, niliingiliwa na waimbaji, wakasema hawataweza kuchanga, niende niuze matako nisije hawatachanga. Nikaenda nikachukua loans, nimechukua loans niweze kufanya huyu mtoto wangu aishi. Sasa mwaka huu amepona. On Sunday nilimleta kwa Pastor Ben juu tulikuwa tumesema tutakuja church asubuhi. Nikamwambia aende kinyozi na alikuwa sawa. All of a sudden narudi kwa nyumba kwa pick na house girl. Nakuta mtoto anakufa. So we took to hospital. Nikafika hapa kanisani saa 10 ya jioni. Nikakuja, Pastor Ben, thank you. You picked me, hata uliniona ukafungua mlango. Thank you. Hata kama ulikuwa na wageni, you received me. You didn't know I had a problem. Thank you for receiving my son and praying for him. He is now healed. He was in school this week. But we have a problem. We have been suffering. We don't have food, in fact. I think you know I give back to the community. I started giving back to the community because when we were thrown out, we started sleeping in Muthurwa with this baby. I had an operation in an hospital. Hiyo ni yetu, lakini sasa sahii unaona mtoto wangu anashindwa, anasikia njaa.
Huyu mtoto, let me tell you one thing. The reason nimeona Justina because I am preaching what she was going through. Huyu kijana aliletwa Sunday. Alikuwa mgonjwa sana. In fact, niliambia akina Glenn Washington wakae hapo kwanza niombee huyu mtoto. Na tukampaka mafuta. Unaona sasa mpaka macho yake imerudi ya white. Hizi lips zilikuwa zimepasuka. Unaona sasa vile kanakaa vizuri. But I want to tell you one thing. Sometimes we suffer because of our actions. And we suffer because of what we do to others. And we cause our generations to suffer. Justina, rĩu no nginya ũcenjie. Na ũgarũrũke ũtige gũthĩnia mwana ũyũ. Unajua ni vizuri kumwambia ukweli. You have to change so that this boy will meet his destiny. The more you fight with people, the more they fight back. Na mishale ingine inaweza kosa kukugonga wewe, igonge huyu. Because most of the problems and curses zina affecting boys, boy childs. Irumi nyingĩ ikoraga tũhĩĩ nĩo makoragwo me the target of a curse. Ũmũthĩ nĩ ngũkũhoera nĩgetha mwana ũyũ atige kũgerera ruo. Na mimi nimekusamehe. Justina nĩ aranumire mũno rĩrĩa ndĩrahũragwo, si ni ukweli? Mũno nĩwe nyendaga kwĩra mũndũ ma nĩ athire live na akĩnuma mũno. Rĩu he ũndũ ũtamenyire. On Sunday wakati uliingia ofisi yangu, kitu cha kwanza nilifanya ni kukusamehe. What I did, I forgive you. Na hata saa hii nimekusamehe. But now you have to take a new direction. Nĩ ũrũire na andũ mũno, and they may block and shorten your way to destiny. Nĩ warĩirie andũ ũru mũno. Kũrĩ hĩndĩ ndonire video yaku ngĩhinga matũ ndikaigue. Tiga kũgeria mwana ũyũ ruo-inĩ. And your actions are affecting his life. Ta mũciari Rĩu o ta ũrĩa mũtumia ũrĩa woigire mwana ũcio ndagathĩnjwo, nĩ anengerwo ũyũ agakĩmũrere. Rĩu nĩ ihinda rĩa gũkĩrĩria mwana ũyũ, nĩ ũmũkomeire ihinda inene mũno. Na you are a very good minister. Ũyũ nĩ mũhunjia, no caitani ndendaga ũyũ athiĩ destiny-inĩ. May Jesus show up today in your life that you cast your nets again because of this boy. He has a very big destiny. No nĩ ũramũhũrithia mũno. Nitawaombea. Pigieni Yesu makofi. Ambia mwenzako when attacking, wĩre ũcio ũngĩ when Amen. Simameni kwa miguu yenu. Makinya makwa marĩ nyone ũtheri, ũngĩkona ũrume na kũhoya ũkahitha. Ũkirĩrĩra nogĩa ndaũra mĩrigo ciane ĩmũritũhĩre, ũrĩkĩra nĩguo nyone ũtheri, ũngĩkona ũrume na kũhoya ũkahitha. Amen. The new way of finding your purpose again, it is by giving your life back to Jesus. Na kwa sababu leo Mungu amewapatia nafasi ya kurejea kwake, amekupatia nafasi nyingine ya kumtumikia kabla hujafariki. Ngai akunengera mweke umutungatire utakuite ringi tondu ena bata nawe. Ndamuthaitha kwambĩrĩria ũmũthĩ. As you go back to Jesus through salvation, receiving Jesus is receiving life. It is a renewal of your purpose in this world. May Holy Spirit of God come upon your lives so that your lives will change. You still have a chance to become whatever you had purposed to become. You can be inspired again by what you wanted to become so that you can aspire through salvation. Jesus is the way, Jesus the truth, and He is the life. May He come in your life. May He show up so that you can cast your nets again and your life shall change. Nataka mrudie maneno haya nyuma yangu. Sema Bwana Yesu. Sema vizuri, sema Bwana Yesu,
Bwana Yesu, Naja kwako.
naja kwako. Mimi ni mwenye dhambi.
Mimi ni mwenye dhambi.
Na kuanzia leo nimeachana na dhambi.
Kuanzia leo Nimeachana na dhambi.
Nimeachana na makosa.
Nimeachana na makosa.
Ili nikutumikie.
Ili nikutumikie.
Yesu mwana wa Mungu, nisamehe, nioshe, nirejeshe na unipende.
Yesu mwana wa Mungu, nisamehe, nioshe, nirejeshe Na unipende.
Nilipotea sana, lakini leo narudi.
Nilipotea sana, lakini leo Narudi.
Niumbie moyo mpya, niumbie moyo safi.
Niumbie moyo mpya, Niumbie moyo safi.
Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele.
Andika jina langu kwenye kitabu Cha uzima wa milele.
Sahau na niliyotenda,
Sahau yaliyonitenda, Nisaidie.
unisaidie Saidia moyo wangu, saidia mawazo yangu.
Saidia moyo wangu. Saidia mawazo yangu.
Nimetamani kubadilika,
Nimetamani kubadilika.
nilichopoteza nipokee tena.
Nilichopoteza nipokee tena.
Mahali si kwenda
Sikwenda
nikiwa na wewe, sasa nitaenda.
nikiwa na wewe, Sasa nitaenda.
Kuanzia leo sitatenda dhambi, sitafanya makosa, nitakufuata na wewe uniokoe, Nitakufuata ya kwamba Mungu sasa utabadilisha hali yao ya maisha, ya kwamba Mungu utawaangalia uwapende tena.
Kuanzia leo sitatenda dhambi, sitafanya makosa, nitakufuata na wewe uniokoe.
Wamerudi kwako ili wasamehe, wamerejea kwako ili waoshe. Ninakuomba ya kwamba Mungu utasahau na siku walizopoteza, miaka yao iliyoliwa na nzige, sasa utarudisha. Kuanzia leo kama kanisa tunawapokea katika ushirika wa neema yako, nawe Mungu utawaongoza na utawalinda. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Simameni kwa miguu yenu. Amen. Sasa kuanzia leo nyinyi ni kiumbe kipya, ya kale yamepita. Mutigatwirwo nĩ wĩhia ũrĩa mũrehĩtie, no ngo ũrĩa mũkwĩhia kuma roho amwamũra, nĩguo maandĩko moigaga. Na kwa hivyo kuanzia leo, na tukimaliza ibada, nyinyi msiende, nyinyi wote mtaketi hapa, nitaonana na nyinyi hapa. Kama we ni mzee kwa hili kanisa, sisi hujuana kwa ushirika. Yule mzee mnaona pale anaitwa Mr. Jenga, huyo ako na miwani hapa. Ataongelesha pia pale. Na kama utaingia kikundi cha wazee, utaanza kufanya vile wazee hufanya. Hapa mtu akiokoka hakuna kugojea, unaanza kuhudumu hapo hapo. Tugatarirwo wira na aria mokire rucini na aria mokire thaa 7 mshahara. Kama we ni mama hapa, wapi Pastor Ngina? Ametoka kidogo. Madam Mary simama. Huyo mama ameinua mkono hapa. Ukimuona ukiwa mama, na atakuja pale pia, utaingia kikundi cha wamama. Hapa tuko na mtu amepoteza mume wake. Hata we mdogo hivyo. Shiki, usimuguze tu. Kufiwa na mume si kitu rahisi. Mshikie mtoto. It's well. Kuja keti. Unajua mjane mdogo bado ako fresh. Sasa wale ambao ni wajane hapa, huyu atakuja na atawaona, ndiye amesimamia wajane. Kwa hili kanisa sisi huwa tunasaidia wajane. Kwa hivyo mtaona Kate, yeye ndiye amesimamia widows. Hata haka kadogo. Sasa Kate, huyo ni kazi nyingine umepewa ya kuponya hiyo kidonda katika jina la Yesu. Na wale wa mama mko hapa, wazee wenu hawatawaacha mapema, mtazeeka pamoja katika jina la Yesu. Kama we ni kijana na uko hapa, youths, hebu nione youths hapa, vijana. Pastor wenu ndio ule anaitwa Evangelist Bernard Gatuthu. Wapi Karanja? Huyo, inua mkono. Ule anaitwa Karanja. Wapi Kajoneto? Ule mwenye amesimama pale kwa vitabu anaitwa Kajoneto. Muone hao, wawaweke katika kikundi cha vijana. Kwa hili kanisa kuna hao wote mnaona hapa ni vijana na wanamtumikia Mungu na wanafanya compassion, na lazima muifanye ili muanze kutumikia Mungu. Kwa hivyo kuanzia leo mimi nitakuwa baba yenu, nanyi muwe watoto watiifu. Tutawalea, tutatembea na nyinyi ili kanisa tunahubiri upendo. Kwa hivyo after service don't go, tupatane pale. Sawa sawa. Wale wanaenda upande huu, hapo kuna mafuta, enda uguze hapo na ujipake hapa, waambie Mungu asante kwa kuniokoa, alafu tutaonana baada ya ibada. Hapa kuna mengine hamjaweka pande hii, Reverend Joy, hamjaweka mafuta hapa. Oh, iko pale. Good. Enda hapo Justina, utapaka mtoto wako. Jipake mafuta pale after service.
Yesu ni mambo yote ndani ya yote, ukimpata yeye umepata vyote. Wacha kusumbukia ya ulimwengu, tafuta.